Baada ya kuripoti kifo cha kijana mmoja wa kurandaranda mitaani kaunti ya Uasin Gishu wiki jana, tulitembelea eneo wanakoishi wanafamilia hizi na kukuletea taswira kamili, mtazamaji, ya hali ilivyo ambayo ni ya kusikitisha. Familia hizi zinasema kwamba baadhi yao huchapwa, kuvunjwa viungo hadi kufa mikononi mwa walinda usalama. Lois Wangoi anaarifu kwa kina.
Ndani ya mji wa Eldoret ni mtaa huu unaojulikana kama Asis na ambao umejaa biashara ndogo ndogo. Nyuma ya mtaa huu ni mashamba ya serikali yasiyotumika, hali inayosababisha wanaorandaranda mitaani na familia zisizo na makao kuishi hapa, wanapaita base ya Mangula. Familia hizi zisizo na makao zinadai tarehe 27 mwezi wa Mei, askari wa kaunti ya Uasin Gishu walimkamata Kevin Otieno kutoka hapa kabla ya kumzuilia katika makao makuu ya kaunti, na baadaye alipatikana amefariki na mwili wake kutupwa katika eneo hili la base ya Mangula.
Njia ambayo tumeangalia mwili, hiyo ilikuwa ni unyama kabisa.
Hapa vijana wengine wanatusimulia kwamba askari wa kaunti wamekuwa wakiwabagua kwa misingi ya kikabila.
Wakaweza kunikimbisha, wakanishika, wakaanza kunipiga marungu hadi wakanivunja mguu na wakaniambia nirudi kaunti yetu Western.
Mi nilipatikana nikiwa na nimebeba plastic naenda kuuza, hapo ndo mi huwa napata riziki. Hawa watu wakanisimamisha, wakaniuliza naitwa nani, nikawaambia jina, wakaniambia mbona sikuenda kukua chokora kwetu Central.
Nilikuwa narokota box kule town, nikakutana nao maaskari wa kaunti, wakanishika, wakanipiga na wakaweza kunifinya sehemu ya siri. Sasa bado nasikia side moja inaleta shida.
Siku hizi county government officials enforcement officers wanakamata watu wazima, wanapelekwa pale rescue center, wanapigwa, kisha wanakuwa threatened warudi county zao.
Usimamizi wa kaunti ya Uasin Gishu umesema umeweka mpango wa kuziondoa familia zisizo na makao pamoja na watoto wa mitaani mjini Eldoret katika makao ya Okoa Okoa ili kuboresha maisha yao. Ila sio mara ya kwanza kwa kaunti ya Uasin Gishu kubishana na familia zisizo na makao. Serikali ya kaunti iliyopita iliwahi kusafirisha watoto wanaorandaranda mtaani hadi kaunti za magharibi mwa Kenya, wakisema hapo ndio nyumbani pao. Lakini hata kaunti inapowarejesha katika makao hayo, wenyewe wanasema hatari inayowakodolea macho ni kubwa sana, wakisema hicho ni kituo cha mateso. Lois Wangoi, NTV, katika kaunti ya Uasin Gishu.